Naitwa Arif Nurali Fazel, nafanya kazi na shirika la ActionAid Tanzania nikiwa kama mratibu wa programu za vijana. Jana na leo tumekutana na vijana na wakina mama wakulima kutoka nchi nzima hapa Tanzania kwa lengo la kuja kujifunza kuhusiana na dhana ya mabadiliko ya tabia nchi kwa hapa nchini kwetu Tanzania na duniani kwa ujumla, na namna gani wao kama vijana na wanawake wakulima wana mchango na wanaweza wakajiandaa kukabiliana na kuhimili athari zitakazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa siku ya jana tulijifunza juu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla, kufahamu nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi, yanatokeaje, namna gani tunaweza tukayahimili na kukabiliana nayo. Lakini leo tumekuja pia kujifunza kuhusiana na majadiliano ya kidunia ya mabadiliko ya tabia nchi, ya maana ya COP27, mkutano ambao mwaka huu utafanyika kule Egypt, Sharm el Sheikh, ambapo marais wa dunia, serikali za kidunia na wanaharakati pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kimazingira wanakutana kuweza kujadili hali ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kupanga mipango ya kukabiliana na kuhimili. Na leo tumewakutanisha vijana hawa na wakina mama hawa wakulima kwa lengo la kujifunza, lakini pia kuangalia kwa uzoefu wao huko walipo, hali ikoje, na wanaandaa neno au wanaandaa pepa ambayo itakayokuwa inazungumzia vijana na wanawake wakulima wa Tanzania, wao wanatamani nini, hali ikoje kwao na wanatamani nini, na matokeo gani wanatarajia kuyaona baada ya huo mkutano wa COP27.
Majina yangu naitwa Cecilia Remi, natokea Kilosa, mkoa wa Morogoro. Mimi kama mwanamke mkulima mdogo mdogo, mabadiliko ya tabia ya nchi yametuathiri kwa namna nyingi. Mfano, kwa mwaka jana tumelima mpunga mabondeni, lakini tumeona kwamba mvua zimekuwa chache, matokeo yake kipato kimepungua, mazao yamekauka, mvua zimekuja kwa muda mfupi na zimewahi kuondoka. Pia tunaona wakati mwingine mvua zinakuja kwa wakati, yani kwa haraka, zinakuja kwa mara moja, inakuwa inatokea kama mafuriko, alafu zinakata. Kwa hiyo yale mazao yanakuwa yanafunikwa na yale maji, mwisho wa siku yale malengo tuliyoyapanga tunashindwa kuyafikia. Tukiwa kama sisi wanawake, kwa hii hali ya tabia ya nchi, ya mabadiliko ya tabia ya nchi imetuletea madhara makubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kututengenezea miundombinu ya kukabiliana na hii skimu. Kwa mfano sisi wilaya ya Kilosa pale kuna baadhi ya skimu zipo zilishaanza kutengenezwa, lakini bado nyingine hazijaisha, na tulikuwa tuna uhitaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo tutengenezee skimu za umwagiliaji ili kupambana na hili tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia wakati mwingine kuhusu haya mafuriko, tulikuwa tunaomba serikali itutengenezee bima ya mazao, kwa sababu itakapotokea tatizo la mafuriko au jua likawa kali sana likaathiri mazao, mkulima angalau apate fidia ili kuweza kuendesha maisha. Asanteni.
Kwa majina naitwa Suleiman Abdul Makwita, ni katibu mkuu wa Activista Tanzania, natokea Dar es Salaam. Kwa siku hizi mbili za mkutano huu nimejifunza masuala tofauti tofauti yanayohusu vijana na masuala ya climate change. Namna vijana wanaathirika kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kwa mfano kwenye swala kama la utalii, mabadiliko ya tabia nchi yamepelekea upotevu wa baadhi ya viumbe, yamepoteza mabadiliko ya mazingira. Tumeona sasa hivi kwa mfano mlima wetu Kilimanjaro ambao ulikuwa unavutia sana watalii kwa barafu yake pale juu imeanza kupotea. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hii inaweza ikapunguza idadi ya watalii, na ikipunguza idadi ya watalii inaweza ikapunguza ajira kwa vijana. Kwa hiyo athari mojawapo ya mabadiliko ya tabia nchi yanaweza akawa kwenye eneo la ajira. Lakini ukiondoa eneo hilo, mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa hata kwenye eneo la kilimo, ambao ndio eneo ambalo tunatarajia vijana wengi tujiajiri au tuweke nguvu zetu nyingi huko. Mvua zimekuwa hazitabiriki, ukame umekuwa mkubwa, na si Tanzania, ni Afrika nzima. Na hii imekuwa na changamoto katika swala zima la vijana kujiajiri na kujenga uchumi wao. Kwa hiyo lakini katika masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi kuna mambo mawili ya kufanya au kuzingatia. Ni aidha kuna mambo ambayo tunaweza tukapata suluhu yake ya kuyaondoa matatizo hayo, au tukakubali kuishi nayo na kutafuta mbinu mbadala za kuweza kuishi na hayo matatizo. Kwa mfano, kama swala la ukame, Njia mbadala pekee ni kuhakikisha kwamba serikali inaweza kutusaidia vijana kwa kutujengea skimu za umwagiliaji ili kuweza kukabiliana na changamoto za ukame na kuweza kufanya shughuli zetu za kilimo. Kwa sababu kama mvua zinaadimika, maana yake njia pekee ni kuweza kufikiria mbadala wa kuweza kumake sure kwamba tunaendelea na kilimo, lakini tunakuwa na mazao ambayo yanastahimili ukame na ya muda mfupi. Kwa hiyo zipo njia za kuweza kukabiliana, lakini zipo njia za kuweza kuhimili au kuvumilia mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Sylvia Bei Kijangwa. Ni kijana ambaye nimealikwa siku ya leo kutokea mkoa wa Tanga, Bumbuli. Kwa siku ya leo na jana nimejifunza kwamba sisi kama vijana hasa ambao tunatokea mikoa ambayo bado iko nyuma kimaendeleo, bado hatujashirikishwa. Ushirikishaji wa vijana lakini pia na wanawake katika mabadiliko ya tabia nchi ni mdogo, ni hafifu, lakini pia taarifa kuwafikia watu ambao wako level ya chini ni ndogo, ni ngumu kuzipata hizi taarifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake. Kwa hiyo mimi kama mimi ambaye nimefika siku ya leo na jana nimejifunza kwamba nina wajibu wa kurudisha taarifa ambayo nimejifunza kwa vijana wenzangu ambao wanajihusisha na kilimo, ambao pia wanajihusisha na kilimo cha kisasa na kilimo cha asili. Ni jukumu langu kusambaza taarifa hii, lakini pia kuwa chachu kwa maendeleo ya vijana wenzangu katika sekta ya kilimo mkoani Tanga. Asante. Mbinu ambazo naweza nikazitumia ni kuna serikali za mitaa, kuna mabalozi wa nyumba kumi, hizi na uhakika kwamba hizi taarifa pia wenyewe hawana. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikaongea na wajumbe katika hii mikutano ambayo tunaifanya ya serikali za mitaa, nina uwezo wa kusimama na kuchangia mada, lakini pia na kutoa taarifa na kutoa idea kwamba tunaweza tukaandaa mikutano ya serikali za mitaa, ya kijiji, kuongelea mambo ambayo yanatuathiri sisi kama vijana, lakini pia kama wakulima, nini tufanye hasa na katika madhara ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi, nini kifanyike, na je tunapata wapi msaada, na je tunapeleka wapi changamoto zetu na kutatuliwa.
Kwa majina anaitwa Saidi Edes Mkoba, ni mjumbe wa Jukwaa la Vijana Kilwa, Kilwa Youth Development Initiative, ni mwakilishi wa Jukwaa la Vijana na ni mjumbe wa kuhudhuria mkutano wa uliofanyika jana na leo ulioanzishwa na shirika la ActionAid. Nilikuwa nataka kusema mimi ni miongoni mliotokea kwenye jamii iliyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi kwenye idara ya mafuriko ya mwaka 2019 kule kijiji cha Njinjo, tarafa ya Njinjo, wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Kiuhalisia hali ya kijiji kile kimefutika na kimehamishwa na maji, ikiwemo rasilimali za wananchi na maisha ya wananchi wenyewe yako tafarani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangazie macho kwenye vile vijiji ambavyo vimeathiriwa kwa asilimia kubwa na yale mafuriko, kwa kuwapelekea au kwa kutupelekea miundombinu mbalimbali na mahitaji ya msingi kwenye ile jamii. Tarajio yetu na kupitia washi mzima kikao chetu, tunatarajia mkutano wa COP wa 59, 57, wa 27, tunategemea kwamba itafanya namna ya kuweza kutupatia au kutufidia kile kijiji na kukirudisha au kukigharamia kile kijiji kwa kukirudisha hali awali ya zamani na kukamilisha miundombinu yote iliyopotea katika kijiji kile.